Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah.
Welcome to Mkenya TV Show 254, where we educate, we entertain, and the most important, we always learn. Mazee, tuko hapa na wageni. Hii crowd ni mob sana, wish tungekuwa na kamera ingine inaonyesha hiyo side muone venye wasee wamejaa hapa ndani. Tuko hapa tunataka tuongele event fulani itakuwa inafanyika April. Kuna msee ako hapa atakuwa anatuambia dates na ni lini itakuwa inafanyika April pale hivyo hapa tu Rongai, si ndio? Atakuwa anatupatia details venye kutakuwa kuna happen. Kwanza before tuanze show, wacha tuanze tu na majina yako bro, unaitwa nani?
Yes.
Na karibu sana kwa Mkenya TV manze. Mkitutembelea mkiwa, unajua sasa ukiangalia hata mwili msee ako kwa show na venye amevaa, tunaona tunaenda mahali at least kuna kakitu katakuwa na come the end of the day. Yeah.
Yeah, naitwa Collins Ambei.
Okay.
Mi ni mentor wa watu wa young. So I mentor young people most often. And yeah, basically hiyo ndio introduction. Niko married na siko worried.
Hiyo married lazima ungesema bro.
Niko na junior wawili hapa.
Oh, uko married, uko na junior wawili.
Yeah.
So let us talk about Urban Fest
Organization. Yeah.
Fest mentorship, I think.
Yeah.
Yeah. So what is nini likame up ndo mkakam na hiyo jina Urban Fest?
Yeah, kwa the times we are living in kuna wase wengi sana wanakosa mentorship, especially watu young. Unakuta ma youth man huko nje kuna vitu zenye wanadu. Zingine ukiangalia keenly una notice wamekosa mentorship. But tulicome up na hiyo organization ndio tuweze ku nurture gifts na talents za wase wa young from as young as wakiwa junior secondary, wengine wakiingia high school na wengine wakiwa college, ndio waweze kulive life yao responsibly. Kuna wale wako na giftings na talents lakini hawajui tutazidirect wapi. Alafu kuna wale pia wako na wanataka tu mwelekeo ya maisha. So tulicome up na hiyo organization ndio tuweze kuhelp wasee wa young kujua direction gani ndio fiti ya kufollow, na pia kujua tu ni aje naweza live life yangu responsibly.
Okay. So ni nini likame up ndio mkasema like sasa hii tunataka kuanza kunurture hizi talent za watoto? Is it the first thing kuanza kufanya ama imeifanyika Rongai before?
Yeah, imekuwa ikifanyika, imekuwa since 2012 tumekuwa tukifanya gifts and talent search, na most often ilianza kama Christian, ni Christian organization actually. So tulicome up na idea ya tulikuwa tunaenda kwa mashule, tuna reach out, tuna preachia wase wa young, but tuka notice hatujakuwa tukiangalia holistically in terms of kuna side zenye tulikuwa tunaziacha aside, kama sasa hizo places za gifts na places za talents tulikuwa tunazilenga sana, but tuka notice ni very important also kwa part of reaching out kwa wase wa young, but pia basically pia mi nikiangalia life yangu nikiwa youth man, nilispend responsibly juu nilikuwa na platforms zenye zilikuwa zinani help kupatiana gift yangu na talents. Nilikuwa na hizo platforms, so tukaona acha tufungue hizo platforms ndio zikuwe zinaweza kunurture gifts za wase wa young sana.
So sahii kama nyinyi ndio mnanurture talents za wakidi wenye wana grow, mnaangalia mnaanza kunurture from miaka ngapi? Mnaanza, yani miaka zenye mnaangalia ni ngapi, ama bora tu mtoto akam?
Yeah, but tunaanzia tu kwa kidi hata wakiwa 7 years, kuna wale wa 5 years. Tumedo kwa machurches na tumepatiwa hata watu wadogo to work now in terms of mentorship. Na hiyo mentorship si tu gifts na talent peke yake, pia tunaangalia character base. So tuna derive inspiration yetu from the Bible na values zinatoka of course from the scripture, but tunaangalia pia character wise. So it's not just about gifts na talent but also character. Na from 5 years, 7 years all the way to 25, 30, yeah, tuko na wase wa young wenye wame notice gifts zao through our platforms.
So unajua hii ni kitu sielewi poa. So when I'm asking questions I'm trying to understand.
Yeah, ni sawa kabisa.
Hao watoto wakikam, like kuna register yenye huwa mnaandika ndani mko na watoto kiasi fulani, ama wanakam na mzazi, ama kuna registration fee, ama nyinyi mnanurture tu like they come, alafu wanakujanga wapi? Because huwezi sema tu like tunanurture watu hii, utakaenda kwa kila boma ya msee.
Yeah, na ni platform gani?
Ni church ama ni wapi penye hao watu wanakam?
No, sisi ni organization, sisi si church, ni kama para church but si ni organization. Na ile kitu si huwa tunafanya, huwa tunaenda kwa mashule. Tunaenda kwa mashule na kwa machurch.
Na kama organization kunurture hizo gifts. So organizations already ziko na hao watoi, mashule already ziko na hao watoi, ma churches already ziko na hao watoi. So kitu yenye sisi tunafanya ndio to reach out to hao ma youth na hao wakidi. Most often tunaenda kwa place zenye wako kama mashule na hizo ma organizations. So through the term huwa tuna walk around some schools na some organizations, ndio tunawapata huko, alafu tunaanza kuwalk nao. Hakunanga registration, ni invitation tu. Tukipata invitation kwa organizations zenye kuna zenye tumekuwa tukienda, kuna zile huwa tunaenda tunawa request, tunawaambia hivi ndio tunadu na hivi na hivi, na wanatupatia hizo platform. So sometimes tunaweza patiwa siku kama mbili tatu, kuna shule tunapatiwanga siku moja ama few hours. Kuna organization wanaweza tupatia one week kuwork na watu wao kama mentorship program na churches. So hiyo ndio basically catchment area yetu, huwa tunaenda kwenye wasee wako. But culminate hiyo yote yenye tumekuwa mashule zote tumekuwa tukienda na maorganization, huwa tuna do event moja at the end of the during holiday, na ndio hiyo Changamkia Talanta sasa yenye huwa ina bring all these gifts together from different places na inawapatia hiyo platform ya sasa kushowcase na kucelebrate diversity as a community.
So Changamkia Talanta, tunaona hapo tuko na nini, so ina happen when na ni lini?
Yeah, Changamkia Talanta ina happen on 12th of April. First of all, ina happening every holiday.
Okay.
But this time round the edition ina happen 12th of April. Nairobi Chapel, Rongai. Na ni from 1 p.m. to 6 p.m. Nairobi Chapel Rongai iko opposite Laisa Hill. Kuna barabara inaenda shule inaitwa Thorntree. So hiyo barabara hiyo Nairobi Chapel iko hiyo mtaa.
Kimani Road ama?
Yeah. Si Kimani Road, Kimani Road ni mbele kiasi.
Okay.
So opposite to Laisa Hill kuna barabara inaenda Thorntree School.
Oh, hiyo kwa hapo kwa Mkorea.
Yes, kwa Mkorea. Actually opposite kwa Mkorea.
Kwa Mkorea. Okay.
Hapo ndio kwenye Nairobi Chapel iko.
Okay.
Yeah.
Sawa. So mmesema like mna nurture talent. So I want to know like hawa watoto mfikia mnacha, mmeenda kwa shule, mmeenda kwa machurches, mmewapata. Like huwa wanakutana lini na mnakutana lini? Ama tuseme kama ni shule moja, let's say for example like Nakel, mko na siku zile mnaenda huko, mna mitaa watu wa huko, sema kama ni church moja mnaenda hivyo ama ni aje? Mnafanya.
So huwa kila wiki tunakuanga na opportunity ya kuenda kwa churches ama kwa mashule. Kama on Thursday tulikuwa na Kel Boys mention.
Okay.
Previous Thursday tulikuwa shule inaitwa Nkaimurunya Secondary School.
Naijua.
Alafu pia tumekuwa kwa place inaitwa Hekima Place Trust iko huko Kiserian. Kuna organization pia inaitwa Miale ya Tumaini. So ile kitu tunafanya, tunakuanga na days zenye tuna enda kwa hizi mashule, na hizo shule zinakuanga na social activities. So kunaweza kuwa na either Christian Union time ya Christian Union service. Tunaenda tuna speak about gifting and talent, and then pia kuna kuanga na opportunities za talent show kwa mashule, huwa tunaenda tunazifanya. So basically huwa tunaenda kwa shule kila wiki, tunakuanga na mashule kadhaa zenye tume line up zenye huwa tunaenda on a weekly basis.
Mme line up. Okay.
Kama leo tumekuwa shule inaitwa Nembu Girls morning na imekuwa session poa sana na our students.
Okay, sawa. So hizi ni talents za aina gani nyinyi mna look up to? Ball, football, kudance, kuimba ama bora tu mtu ako na talent?
Umemention kadhaa, but bora tu mtu ako na talent na gift yenye ana feel this one is unique about me, or even it's inaweza kuwa kama football, inaweza kuwa kama poetry, inaweza kuwa ku rap, inaweza kuwa kuimba, inaweza kuwa special gifts tu ya comedy. Kuna mwingine anaweza akishika mic akianza kuongea tu hivi, words zina flow in a way that ni noma sana.
Yes.
So ni zile gifts zenye tu mtu ako nazo ndio anakam tunadu, tunakuanga na one week before the event ya kuangalia kama audition, tunaangalia, alafu sasa tunakuwa na hiyo day ya major event. Yeah.
Okay. So hii day ya major events, so kuna wale maybe kuna wale watu mlikuanga msha nurture before watakuwa pale waki show talents zao ama kutakuwaje hiyo event?
Yeah, kuna wale wasee tusha nurture before na tumewa deploy kwa different organization kuserve. And so tunakwanga na pia na stakeholders wenye wana come through na waki identify gifts wanaweza ipick, kama for example dio umemwona pale ni producer.
Yes.
So akiweza pata msee mwenye ni msanii mzuri sana, anajua kuimba nini, anapata recording deal. So kuna kwanga na hizo platforms zenye watu wa yangu wakikuja, wakisha showcase gifts zao, hatuwaachi tu pale at kama platform, tuna deploy into different areas zenye wanaweza serve, ama wanaweza continue To nurture their gifts and talents.
Okay.
Yeah.
So mmesema it's an organization. Me, I would like to know hii organization mko watu wangapi, like, na mlianza lini?
Yeah, it's an organization. Yeah. Yeah, iko na wase wengi. Of course kuna wale wametransition na wengine bado wako. Tuko na watu around 60 hapo 70. Yeah, wenye tu tuna work now in different counties, different areas. Haiko tu limited to Rongai.
Wrong,
Huwa tuna go even outside Rongai last week, but one tumekuwa tukifanya survey huko Nakuru.
okay.
So tuko na pia team yenye iko huko Nakuru, kuna team iko Mombasa, kuna team iko Voi, kuna team iko different counties. So tuko na team ya watu wengi sana ambao tunataka tu in future tunataka kufanya tours za ma counties na tulianza 2012. Tulianza the year 2012 huko. As I mentioned early, tulianza kama ministry to schools, but tukakaa chini tukaona tunaweza develop leadership capacity, and then from leadership tukaanza kufikiria sasa mambo ya kunurture talents, gifts and talents.
Kuna cha talents.
So hiyo ndio tume major on basically the last few years.
Okay. Okay. Umesema mmeanza 2012.
Yeah.
2012 ni kitambo. Na mbona sijawahi sikia na mjakuja kuninurture? Eh? Mjakuja kuninurture 2012 ni kitambo.
Yeah, pia jina zimekuwa zikienda zikibadilika based on the situation ya ground.
Okay. Okay.
For example, tulianza the general organization inaitwa Urban Fest Mentorship, na ilianza kama Urban Fest peke yake, so tukaongezea hiyo jina mentorship, alafu ndio sasa tukakuwa na events kadhaa. Kulikuwa na Talent in the City, kukakuwa na High School Got Talent, ilikuwa inafanyika pale Nyayo Stadium. Alafu sasa tukamaliza High School Got Talent, ndio tukaanza sasa kuingia kwa Changamkia Talanta Initiative. So High School Got Talent tuliona tuna iko limited na watu wa high school, but pia through time wase kama wa JSS au primary walianza kutokea, na tukaona tukiita High School Got Talent itawa limit, watafeel hao si hawako high school. So ndio tukatafuta tu generic name yenye ni Changamkia Talanta, and of course hiyo ndio imekuwa ikitu carry through.
So, okay. So mmesema like kuna mtu kama Dio wako pale as a producer. Like mkishapata huyo boy, huyu mtoto ama mtoto pale anaimba vizuri, ni mtu anaweza imba poa. Mnamshikilia like kama ni deal ya kurecord studio nini nini, nyinyi ndio mnashughulikia ama tena kuna mahali ataanza kuchip in na mnamshikilia paka time gani ndio mtamwachilia? Unasema sasa tumekunacha for long, sasa ni tunakuachilia, sasa wewe jisimamie.
Yeah. I wish ningekuwa nimepata consent ya wale wenye tumenurture, ndio ni mention their name, but because sijapata naweza tu tulia, but kuna wase kadhaa wenye tumework nao na tumewapatia platform. So ile kitu yenye huwa tunafanya, huwa tuna make agreement na stakeholders. Sasa kama tuseme kama kurecord vida ni kitu kama 40K, tunawaambia sasa hawa juu ni students, mtawapatia aje na subsidized price, juu at the end of the day it's a win-win, okay?
Yeah. Yeah, okay.
So ngoma ikihit juu ya gift ya msee, pia msee wa studio pia yeye anapanda in a way, so it's a win-win situation.
Anapata, eh.
Huwa tuna try ku strike a deal yenye itakuwa more comfortable na huyo msanii mwenye tumeidentify ama msee mwenye ako gifted na different talent, and then tunaona which studio tunaweza plug in, alafu tunamwangalilia pia watu wa kumfunza vocals kama ni vocals at free of charge, and then tunamdeploy kwa field ya missions.
Okay.
So venye tunaenda tour ya mashule, tunabeba hao wasee tukiwapeleka kwa mashule, kuwapatia tu visibility huko nje, and then from there sasa msee mwenyewe ndio the more unaenda huko nje ndio the more pia unapata different platforms za kufanya ugrow kabisa.
Okay.
Na ukigrow ufike mahali feel organization si nataka nimegrow zaidi ya organization, wacha niende niendelee.
Yeah.
Pia tunakwanga flexible kurelease msee na kumbless, kumwachilia tu ili gifting yake iendelee kumcarry through. Yeah.
So mmesema this is an organization ORG, si ndio?
Yes.
Nyinyi mnapataje, like how do you guys, you as a leaders ama wale mna hizi source, like kama tuseme for example venye umeongelea story ya video ikiwa 40K, mnaongea na huyo director at least awapunguzie bei because ni watoto wa shule. You as an organization, how do you get this source ya kusponsor hawa watoto ama ya kumanage hawa watoto? Because hiyo vitu zote pia zinataka munde, bro.
So how do you get this?
Yeah. Tunakuanga pia na well wishers. Kuna wale well wishers wenye wanakuja wanasema, hii organization tunaona mnafanya kazi poa, how can we be part of it? Alafu sasa tunawaambia kuna different ways unaweza kuwa part of it. Unaweza sponsor a young person to do a song, unaweza sponsor msee young abuy football kama anapenda football, unaweza sponsor msee young kama ni gift ya creativity kwa shule, kama ni shule ya art na inataka kusponsor, kuna shule zenye huwa zina sponsor some wase wako gifted. So unakuta kama talents, kuna shule zenye huwa zimetuambia already tunahitaji wase wa futa, so tukipata hizo gifts huwa tunawadeploy huko. So unakuta hiyo chuo ndio ina cater for hizo resources zenye zinahitajika. But pia tunakuanga na well wishers wale wanasema, "You're doing a good job, how can we be able to chip in?" Na tunaambia this and this ways, na wana come through for us. So typically hivyo ndio huwa tuna manage organization na tuna try to work in that form, yeah.
Mna work. Okay. Oh, okay. Okay. So umesema kuna kitu umetaja hapo about football, venye kuna wase wengine wa football. Like kwa wale wase mmai nurture nyinyi kama as an organization. Mumai under like let's say competition, inaitwa competition ya futa, like wasoka wang'ang'ania ile kikombe ya yenye imeandikiwa kama hiyo
Changamkia Talanta. Hatujafanya changamkia ya Urban Fest Cup.
not Changamkia Talanta, hiyo urban
Bado hatujafanya sports ya Urban Fest Cup, but ile kitu yenye tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunajuana na watu wenye wanacheza Premier League. So sorry, league hizi local leagues, eh.
Yeah.
So kuna wale wenye tumewadeploy kwa mateams na wakaenda kwa mateams wakakuwa taken, alafu sasa wakaanza kuwork na hizo teams.
Oh, na hizo teams. Oh, okay.
So saa zingine pia tunafanyanga hiyo referral. Tukiona kuna gift lakini bado hatuna hiyo platform, tunafanya referral. So tuna watuma kwa wale wase wenye tunajua na wako na hizo resources za kunurture msee. Yeah.
Okay. Sawa manzi, tunaendelea kusikiza, mnaendelea kuwatch Mkenya TV Show 254. Kuna organization fulani inajiita Urban Fest Mentorship. Watakuwa hata pale na event 12th April pale hivyo Nairobi Chapel iko pale hivyo opposite pale Leisa Hill hapo, hiyo njia ya Mkorea.
Real, yeah. Like say. Yeah.
Wasi wengi wanajua hivyo. Leisa Hill wasi wanaweza enda Kimani Road.
Yeah.
So hii event nini ilifanya like mkafeel like sasa mnafaa muweke hii event ya kunurture talents za watu hii, like mliona kuna talents hapa nje zinaenda waste ama ni aje?
Yeah. Tumekuwa tukifanya hizi events juu one, wase wa young wengi wamekuwa wakituambia wako na gifted lakini hawajui ni platform gani wanaweza tumia, especially wakiwa young. Unajua hawana visibility, wengi wao hawajui which direction do we take. So hii event imekuwa kama platform ya kupatia wase wa young direction. Ndio maana nilisema kuna mentorship hapo. Hiyo mentorship ni ya kuwa help kama uko na gift ujue which direction should I take my gift. Kuna wale wase wako innovative, wako creative, na wajui which direction do we go. So huwa tuko na wase specialists wale wanafanyanga ma research vizuri, alafu wanajua sasa kama msee mwenye amekuja na anataka football, what are some of the directions that I need to go? And then hiyo mentorship ina come in in terms of building character. Juu unajua kama sasa wewe ni msee wa futa, kuna zile drugs hufai kutumia, juu ukitumia of course kuna level utafika na utachujwa. Kama wewe ni msee athlete, vitu kaa hizo, kama wewe ni msee dancer, kama wewe ni msee artist, wewe unajua poet. So kuna zile platform tunatry kuhelp wase wa young wakisha identify. Kuna wale wenye wanakujanga hawajui hata paka gift yake ni nini, but slowly by slowly tuna muinterview, tunamsikiza and then tunaangalia, tunaona strength zake ziko wapi. So tuna try kumhelp ku use hiyo strength in terms of, kuna wale hata wenye labda hawana gift ya physical gift lakini wako na intellectual gifts. So unakuta msee anaweza chop vifiti sana, anaweza ni chopi kwa vitabu wako fiti, si wale wa kupata A for endelea ama si wale wa Daudi msalaba kwa class, but unakuta kuna wale wenye wako na hizo gifts za kusoma.
Yako fiti. Ma i.
So wengi wao huwa tunawasaidia pia kubalance their talents na education holistically tu, ndio wakuwe poa, wajue sasa ukienda huko nje pia hata kama wewe ni footballer pia education ni important.
Okay.
But sasa Basically our burden inakwanga tu kuimpact wase wa young ku live responsibly.
Okay. So mzazi yote mwenye anafeel kuleta mtoto pale hivyo Nairobi Chapel 12th April, I expect nini from that place, ground, nini itakuwa hapo, like nini, yani mzazi, unajua kuna mzazi anaweza leta mtoto tu hapo, first impression I feel like mtoto yangu hafai kuwa hapa. So nini na accept, atatarajia kutoka akikam hapo hivyo kwa Nairobi Chapel?
Yeah. One, Na hiyo ni swali poa sana. Number one, anafaa expect kutakuwa na mentors. Kuna mentors wengi wenye watatake their kids through a session ya ku get to understand their gifting well na kuhelp wasee wa young pia wajue how more do I dispense these gifts, especially kama niko home naweza balance aje hii gift na education. So kutakuwa na mentors wa kutry kuhelp wasee wa young. Alafu number two, kutakuwa na ma stakeholders wa kadhaa. So kama mtu ako gifted na football, kutakuwa na wasee ni footballer wenye ni professional, wenye wanaweza ongelesha huyu mtu hii wamwambie some 1 2 1 2 about football. Kutakuwa na wasee ma musicians. So kama msee anaweza imba, anaweza funzwa ama ambiwe these and these are some of the things that you can do. So parents wanaweza pata pia platform ya kupata mentors wa watoi wao. Alafu number two, pia kuna hiyo platform ya kushowcase their gifts and talents na stakeholders wakiwa hapo. You never know who can be able to identify a gift, pick it and propel it to another level. Yeah, so pia kutakuwa na stakeholders kadhaa wenye watakam hapo through na wako ready ku identify na kupick two or three people wenye watanurture na pia watawapatia bigger platforms.
Okay. So message gani uko nayo kwa mzazi labda ako na mtoi nyumbani, like alikuwa na mwenye atapata na hii message, wewe unaweza mwambiaje? Like
One, watu hiyo wanaweza come, hata wale wenye wanafeel hawana gift wanaweza come, cause unajua platform moja, hiyo platform inakwanga ya networking, na unaweza kuta mtu yeye anaweza identify gift yake through hiyo platform. So ni platform poa sana ya social networks ya wase wa young, na pia kuconnect wase wa young na responsible groups zenye wanaweza do life together na kulive responsibly. So mzazi mwenye ako home anaweza release mtoi akam ama anaweza leta mtoi, juu kuna vitu mingi sana zinaenda ku happen pale zenye zitakuwa beneficial sana in terms of character, in terms of balancing education with their talent, and in terms of also giving young people platform not only to network but to form groups with the same foundational values.
Bro, tukimalizia, do you think kuna place sijaguzia, like maybe ulikuwa na expect mimi niulize before nikupeleke place fulani?
Yeah.
Kuna kwanga hapa kwa channel kuna kwanga na place fulani watu kalia kiti moto kidogo. Kuna kitu I think una feel like hatujaguzia yenye itakuwa ina happen hiyo day 12th April?
Na feel mostly tumetouch a lot, but only maybe kuna wale wasa wanaweza uliza sasa kama mtu anataka ku perform ama to be part of hiyo mentorship program ama hiyo Changamkia Talanta event. So mzazi anaweza uliza sasa anaweza, which are the necessary ways that I need to follow? One, we have our phone number, na sijui kama niko allowed kusema. Yeah, niko allowed.
Sema, tutaiandika hapo chini.
Kuna hiyo namba inaitwa ni namba 0728 738 466, 0728 738 466. Hiyo ni namba yenye msee anaweza call in case ana need kujua how do I do registration, how do I bring my child in on board, and hata kama pia unataka any other information, pia ni important, tunakuprovidea kwa hiyo.
So kuna venye msanii za register online ama hiyo?
Yes, yes, kuna hiyo platform yenye tumemake ya Urban Fest Organization.
Okay.
So uki log into Urban Fest Organization, Urban Fest Mentorship Organization, kuna hizo nini zenye mtu anaweza fuata, procedure, and then anaweza register for the activity.
Procedure. Okay. Okay. Sawa sawa bro, shukran sana.
Yeah, asante sana.
So before tumalize, hapa tunakuanga na nini, tunataka kutest room.
Yeah.
Say wewe ni msee church sana.
Yes, kabisa.
Umesema you are married.
Yes, I'm not worried.
You are married.
Yes.
Yes, you have two kids, right?
Yes.
So lazima acha tukutest tuone church ulikuwa unapenda church ama pia wewe ni ule msee tu kama kuna wajamaa fulani walikuwa wanaendanga church kuwarm viti tu.
Yeah.
So tunaendanga kwa segment fulani inaitwanga quick fire, and let us go to
Yes. Quick fire. Yeah.
number one, bro.
Yeah.
How many books are there in the Bible?
66 books.
66 books.
Yes.
Kwani nilitengeneza maswali rahisi ama aje? Number 2.
Yeah.
What did King Solomon ask God to give him?
What did King Solomon ask God to give him? Wisdom.
Wisdom.
Yeah.
Number 3.
Yeah.
In which city was Jesus born?
Bethlehem.
Ai. Kwani niliandika nini hizi? Number 4.
Yeah.
What river was Jesus baptized?
River Jordan.
Ai. Okay.
Nimepata kweli? Yeah.
Hata yuko sure, si ndio? Lakini tuendelee tu. Number 5.
Yeah.
What is the last book of the Bible in the New Testament?
Revelation.
Bwana msana msa kanisa. Number 6.
Yeah.
Who was the king who asked God for wisdom instead of wealth?
King Solomon.
Na venye nimetwist hiyo swali nilikuwa nafikiria mtashindwa. Kwani wale wanakujanga kwa Mkenya TV wanaanguka maswali, kwani msomangi bwana? Number 7.
Kijaribu, yeah.
What was Jesus' real name?
Emmanuel.
No, hiyo ni God. God with us.
God is us.
Real name ya Jesus alikuwa anaitwa nani? I wish at least imekuwa ngumu haki. Hey.
Jesus. He had a real name.
Yes, the real name. Yes.
Acha hiyo tuseme pass. Ni Jesus.
Pass. Yo, watch show ndio uone.
Acha Jesus. Yeah.
Number 8. What was the professional of Jesus?
He was a carpenter son.
Professionalism yake ya Jesus sasa.
Carpenter.
Carpenter.
Yeah.
Number 8.
Yeah.
Who was the first murderer in the Bible?
Cain.
Number 6, number 10, I mean, sorry. Which book follows Isaiah? At least pia imekuwa ngumu.
Aya, inanipotelea na naijua.
Unaijua which book follows Isaiah?
Acha tuseme pass, imenipotelea.
Tuacha tuseme pass.
Yeah.
Hizo mbili sitawaambia pia mimi jibu, muwatch show ndio muone manze. Shukran bro kwa kukam.
Yeah.
Labda tukimalizia tu unaweza ambia wase wenye wako hapo nje, because let me ask this, nimesahau kuuliza hii swali.
Thank you, sir. Yeah.
Kuna wasanii wenye wanaweza kama wenye wako na ngoma wanaweza perform ama ni aje? Kuna wase wa kutumbuiza pia huko.
Yeah. Yeah. So apart from just talents, kuna wale wenye wanaweza kama wanasema wanaweza taka hii platform ni kama tu kuperform.
Yeah, perform.
Flow iko open. So si lazima kuwe ati wewe una nurture gift yako. Unaweza kuwa ume identify gift yako kitambo na una try tu kutafuta platforms zenye unaweza enda ushowcase hiyo gift. So kama kuna msanii huko nje na ana feel mimi naweza come through, either ni dance ama ni singing ama ni whatever they have in terms of art, wanaweza come through on board.
Okay.
Platform iko open, wanaweza tu call na hiyo number and then tunaweza discuss tu to a slot in mahali, yeah.
Okay. Sawa basi. So shukran sana for watching Mkenya TV Show 254 manze. Mkumbuke kuenda pale hivyo April 12 pale hivyo, hiyo church inaitwa Nairobi Chapel, Nairobi Chapel pale Ongata Rongai.
Nairobi Chapel, Ongata Rongai.
Manze nimepotea akili kidogo.
Yeah.
Nairobi iko pale hivyo hapo hivyo opposite Lesa Hill, hiyo njia ya Mkorea.
Laisa Hill. Yeah.
And then pale hivyo 12th April manze. Kuna event itakuwa pale noma. Mkenya TV tutakuwa tukipata hizo tutakuwa tunapata inaitwangaje sasa? Direct inaitwangaje? Maoni ya watu venye event itakuwa kwa tutakuwa huko, tutakutafuta pia wewe utuambie venye kuko.
Yeah. Yes, karibu sana, karibu sana. Tutakuwa pamoja.
Inshallah God akitupatia uhai itakuwa.
Yeah.
So kutoka kwangu mimi naitwanga Hesbon Mkenya, nilikuwa na boss wenyu wa Changamkia Talanta.
Talanta.
Pale hivyo itakuwa ina happen pale hivyo Nairobi Chapel pale hivyo Rongai manze. Mchangamke manze. Msiambiwe changamka alafu unaenda pale. Enda pale ni from 1 to manze, imagine August 11 ukuwe ready, anza tu kama una fare anza tu kutembea.
Yeah. 1 to 6 p.m. Yeah.
Fanya tizi pia.
Yeah.
Si mbali kutoka pale, ni pale tu hivyo Total. Wacha tuseme mbele ya Total tu kidogo.
Yeah.
Hapo hivyo tu manze. Shukrani sana, God bless sana na mkuwe na Wednesday poa. Until we meet again.
Kuna story inaendelea huku mtaani, nasikia kila mtu anauliza ni YouTube channel gani na waka waka. Kaa huko unajua, unafaa ujue sai form ni yeah, Mkenya TV. Form ni Mkenya TV, the 254 made in Kenya, Mkenya TV. Mkenya TV. Yeah. Ushajua form ni